Karibuni katika Dr. Saddam Kenya, na hivi leo ningependa tuweze kuzungumzia something very interesting, jinsi ya kuweza kutoa ujauzito kwa kutumia aloe vera. Je, ni kitu ambacho kinawezekana? Vile vile ningependa tuweze kuzungumzia ikiwa aloe vera inaweza kusababisha mimba yako ikaweza kuharibika. Kwa hivyo ikiwa ni mgeni katika channel hii, tafadhali bonyeza subscribe pale chini, like video hii, na ikiwa utakuwa na maswali yoyote yawache kwenye comment section. Kitu cha kwanza ambacho unafaa uweze kuelewa ni kuwa aloe vera inaweza kusababisha mimba yako ikaweza kuharibika na vile vile inaweza kusababisha mimba ikatoka, na hii ni kutokana na kuwa aloe vera iko na chemicals ambazo zinaitwa anthraquinones, na hizi chemicals zinapatikana mara nyingi katika matawi ya aloe vera. Now hizi chemicals mara nyingi huwa zinasababisha chakula kisonge polepole kwenye tumbo, but as well zinasababisha contractions katika nyumba ya mtoto, and as a result you might end up with a situation in which unaanza kuwa na contractions katika nyumba ya mtoto na mimba yako ikaweza kuharibika. Kwa hivyo ikiwa ni mjamzito, it is very important uweze kuavoid kitu chochote ambacho kiko na aloe vera when you're eating. Yeah. Now when it comes katika kutumia aloe vera kuweza kutoa ujauzito, the answer ambayo nitakupatia ni kuwa ni hatari sana kuweza kutumia aloe vera kutoa ujauzito kwa kuwa despite the fact kuwa aloe vera inasababisha contractions ambazo zinasababisha mimba itoke, vile vile inaweza kuathiri figo zako. Zile anthraquinones zinaweza kusababisha figo zako zikafeli haraka. It might cause kitu ambayo inaitwa electrolyte imbalance katika mwili wako, na vile vile inaweza kusababisha hadi maini yako, your liver, ikaweza kupata matatizo makubwa sana. Kwa hivyo ikiwa unafikiria let's say kutumia aloe vera kuweza kusababisha mimba yako itoke, it is not a very wise decision. Inaweza kufanya ukapoteza maisha ama ukajipata umegharamika zaidi hospitali, na that is not what you want. Hutaki kuwa unatoa ujauzito kisha mwisho wa siku unapoteza maisha, unaacha watoto wengine nyuma, ama unatoa ujauzito unapata complications, unaanza kutumia pesa nyingi hospitali kutibiwa and everything. That is not what you want, yeah. So if you are thinking of kusababisha mimba iweze kutoka ama kutoa ujauzito, then the best suitable way ni kuweza kutembelea hospitali. You will be given medication, sana sana misoprostol, mifepristone and any other medication ambayo iko salama zaidi na haitakupatia madhara mengine. So thank you guys for watching this video. Tahadhari, ikiwa unataka kutoa ujauzito, I'll repeat, ni vizuri uweze kutembelea hospitali. Do not use aloe vera kuweza kusababisha mimba iweze kutoka, na ikiwa uko mjamzito jiepushe na aloe vera because inaweza kusababisha mimba yako ikaweza kuharibika. Shukran sana kwa kutazama video hii. Ikiwa ni mgeni katika channel hii, tafadhali bonyeza subscribe pale chini, like video hii, na ikiwa utakuwa na maswali yoyote yawache kwenye comment section.